Ni mchambuzi gani ambaye unaona kabisa alikuwa ni best kwako, the best kwako katika masuala ya michezo Tanzania?
Wachezaji wako wengi, machambuzi wako wengi na wanatangaza wako vizuri, wanachambua vizuri, ila wengine wako kimahaba, wengine wamenyooka, lakini wachambuzi ni wengi tu ambao wamechambua 2024 walinivutia sana sana, wengi tu wazuri, wengi wazuri, ila mmoja wapo kuna kijana mmoja yuko ile redio mpya hii Crown, wanamuita Hans.
Crown. Hans Raphael.
Yule Isbeta yuko vizuri yule. Yule kijana akiendelea vile atakuwa mchambuzi sababu ananyosha sana. Hapindipindi. Ananyosha yule yuko vizuri. Na mimi napenda mtu anayenyosha. Yule yuko vizuri sana Hans. Yaani siku moja nikionana naye yule, mimi nitampa tu tunzo, nitampa tu zawadi yoyote. Ya yule kijana. Nikionana naye siku moja nitampa zawadi yoyote. Na kama utakutana naye, mwambie mchungaji anasema atakupa zawadi yako. Ni kijana ambaye yeye haegemei. Yeye sehemu zote yeye yupo. Yaani yeye ananyosha nyeupe nyeupe. Ni mchambuzi mzuri sana. Yule hata yule Ambangile ambaye yuko Wasafi. Yule ni amenyoka sana mpaka anapitiliza. Yuko vizuri sana. Ila hata yule nani anamuita Saidi? Anamuita nani yule wa Jemedari? Yule naye yuko vizuri, alafu haogopi. Sasa mimi watu wa design nawapenda, watu wa kuthubutu. Jemedari ninachompendeaga kuthubutu vitu, sio mwoga. Na yule anakemea chochote. Haangalii cheo chako, kama ni TFF anakosea anasema, ni Simba ni Yanga anasema. Lakini Jemedari ni shujaa sana. Na Jemedari namtabiria atafika mbali, ila tu kinachomsumbua Jemedari haitakiwa pale alipo ni padogo mno. Ana uwezo mkubwa mno. Sasa unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa na uwezo mkubwa sehemu ilipo kama inambana. Ana uwezo mkubwa sana Jemedari yule.
Kwa utakusema sehemu unafanya kazi ni ndogo ama vipi?
Yani yule suja, kuna mtu anaweza kuwa na maono makubwa sana. Umeona bwana? Lakini sehemu alipo kama panamchelewesha. Jemedari yule hata sehemu za TFF yule anafaa.
Na CEO wa JKT Tanzania
Sawa, lakini yule angepata hata ukatibu mkuu wa TFF awe kwenye zile kamati, mfano kama hata kamati ya mashindano ya ligi. Ligi yetu ingekuwa safi sana kwa sababu yeye hatapinda, atanyoosha. Jemedari ni kijana naye yuko vizuri sana. Yuko vizuri jamani, namkubali sana yule bwana. Alafu anapenda kuthubutu. Yule yuko safi. Na kuna mtangazaji mwingine tena yuko EFM wanamuita
Ambokile.
Ambokile. Naye ni yuko vizuri.
Ana chuma cha Mjerumani.
Yule naye yuko vizuri. Ambokile yuko vizuri na
Kwa unakoshwa ukisikiza nondo zake, chuma cha Mjerumani.
ananyoosha sana. Kuna kipindi alisema oh anatumika sana upande wa Yanga, lakini mwisho wa siku tunamwona hata upande wa Simba na anazungumza. Nikagundua kwamba ni mtu ambaye ni mkweli sana yule Ambokile. Ni vijana wale watafika mbali. Ila huyu nilikwambia huyu Hans Raphael ndio kijana ambaye mimi ananivutia zaidi kuliko wote.
Hans Raphael. Una zawadi ya Hans Raphael.
Ya zawadi yake. Yaani nikimwona nitafurahi. Ni mtu ambaye 2028 alifanya vizuri. Na Mungu aliumba mbingu na nchi amtunze aendelee vile vile.
Ile vita ni kubwa.
Vile na ukiona sehemu hamna vita, hiyo sehemu sio ya kwenda. Ukiishi sehemu yenye vita ndio sehemu ya kwenda mbele. Yeah.
Au mti wenye matunda ndio upigwa mawe.
Yaani ukiona sehemu hushambuliwi wewe huna lolote. Ukiona unashambuliwa una kitu. Sijajua kama anashambuliwa na nani, mtu ananiambia, lakini mimi kwa maono yangu nilivyomuona atafika mbali sana. Rafa anaitwa Hans Raphael.
Hans.
Namuonaga anajua kuchambua vizuri sana. Alafu katulia, alafu kijana.
Bwana Hans Raphael, kama unasikia kwamba kuna zawadi yako kwa mchungaji, amekwambia kwamba siku akikutana na wewe basi lazima uipate zawadi yako. Bwana, kuna waamuzi ambao wamefanya vizuri sana 2024. Waamuzi ambao naona kabisa ligi yetu wameichezea haki katika kutafsiri zile sheria 17 za mpira wa miguu. Labda kwa upande wako, nije kwako wewe hapo. Upi muamuzi bora kwako?
Waamuzi sio nikwambie, waamuzi wote ni wazuri wote. Hakuna mbovu hata mmoja. Sheria wote wanajua, ila wao kama wao akilini mwao wana ya kwao. Sio kwamba sheria hawajui. Waamuzi wote sheria wanajua, ila kuna wengine kwenye akili zao wana ya kwao, ama kwa maagizo ama kwa kupenda kwake mwenyewe. Lakini sio kwamba sheria hawajui, sheria wote wanajua. Mfano umeona kama mtu Aragije. Aragije yeye kafanya, anaonekana anafanya vizuri na Kafu wanatamani kumtumia kwenye mechi za kwake za kimataifa, kwa sababu kidogo kaanza kubadilika. Kaanza kubadilika. Kwa ni mchezaji ambaye nasema angalau Ndio mchezaji ambaye kidogo ni kocha, ni mwamuzi ambaye anaona ana afadhali kwa 2024. Yule na hata yule Kayoko. Kayoko anajua sheria sana, ila ni mtu wa maagizo sana. Sijui maagizo anapata wapi.
Maagizo ni vipi yani?
Kwa sababu mpaka unashindwa kuelewa ni mtu ambaye amesomea sheria kweli.
Hivi toka achezeshe mechi ya Simba kuna mechi nyingine Simba na Yanga.
Hawezi kupewa tena. Wewe penalty tatu zote unaziona unazikataa. Hata kwa mtu ambaye hajui mpira, hata hawa na Yanga wenyewe walishangaa. Kwa hiyo ni mchezaji, ni mwamuzi ambaye aliyefanya vibaya kuliko wote. Tena amelitia aibu hata shirikisho la waamuzi.
Kwa hiyo waliofanya vizuri Arajiga, waliofanya vibaya
Arajiga ni huyo, ila Arajiga ndiye aliyefanya vizuri kuliko marefari wote. Kayoko ndiye aliyeharibu kuliko marefari wote. Na kuna mwanadada mwingine sio namuita nani, naye namuona atafanya vizuri zaidi.
anakuja vizuri.
Anakuja vizuri, alifanya vizuri, anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio waamuzi ambao niliona walifanya vizuri na wengine waliofanya vibaya kwa 2024. Yeah.
Neno lako moja.
Na hujaniambia kuhusu makocha.
Hey, okay. Najua kwa makocha utapendelea kwako, ndio basi nataka kukuuliza.
Hapana. Kwa makocha ambao walifanya vizuri zaidi, mimi kwangu kocha ambaye nilimkubali kuliko wote Gamondi.
Gamondi.
Yeah. Gamondi yule ni mwalimu, alikuwa mwalimu.
Gamondi ambaye Yanga wamemtimua kwa kufungwa michezo miwili mfululizo ya ligi.
Na mimi sijajua kwamba alimtumua kwa sababu ile. Kuna mengine. Kuna mengine sio kwa sababu ile.
Kuna mengine.
Kwa sababu hakuna kocha ambaye afungwi.
Kwa hiyo Gamondi ndio naamini alikuwa yuko bora kabisa kuliko Fadlu.
Bora sana. Fadlu namba 2. Si umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo baada ya kuondoka Gamondi bora.
Fadlu ndo akabaki, ndio kocha bora.
Kwa hiyo Yanga waliachana na kocha bora.
Yeah, na yule kocha mwingine wa Tabora. Sio namuita nani sijui. Ni kocha bora sana Tabora. Ni mtu ambaye atafika mbali, anaonyesha kitu kikubwa. Yeah.
Neno lako moja la mwisho.
Bado kuna viongozi walioongoza hizi soka.
Tupe.
Namkubali sana namba 1 kuliko wote. Na wasemaji nitaunganisha humo humo. Kwanza katika mtu ambaye mimi namuelewaga siku zote, sema watu jua haonielewi, ni mtu ambaye anaitwa engineer.
Engineer.
Yeah.
Ndio naamini kwamba ni kiongozi bora katika mpira wa Tanzania katika vilabu
Yaani yule ni kijana mdogo lakini ana uthubutu. Si umeelewa mpaka hapo? Ana uthubutu. Engineer ni kijana mdogo, wala sikutarajia kwamba anaweza kufanya mambo makubwa hivi. Ni mtu. Alafu sasa ili ujue kwamba maneno yako ni ya kweli, hata Kafu aliona. Kafu akampa nini? Akampa nafasi kwamba aongoze vilabu vyote.
Afrika.
Ndio utakuja kuprove maneno yangu kwamba ni mtu ambaye anajua kuthubutu vitu. Si umeelewa? Hata upande wa Simba kuna viongozi wazuri sana. Umeona bwana, wako vizuri. Lakini mimi nasemea kwa ukijana alionao. Mimi naangalia age sasa hapo. Kwa ukijana alionao yule jamani is better, yuko vizuri sana.
Mchungaji wa Simba, unaamini kabisa kiongozi bora 24 ni kiongozi wa Young Africans, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said.
Yeah, alifanya vizuri sana. Ni sio 24, hata ile miaka miwili iliyopita. Ni kijana mdogo ambaye anathubutu vitu. Mimi napenda watu wanaothubutu vitu vikubwa, alafu wakaweza. Sijakwambia kwamba Simba wana viongozi wabovu. Hapana. Simba wana viongozi ambao wako imara, wako vizuri. Sasa hawa tayari washapita huko. Watu wanielewe. Yaani Simba huko washapita. Nasemea kwa vijana ambao wanakuja. Engineer yuko vizuri.
Kwa upande wa wasemaji?
Kwa upande wa wasemaji, Ahmed Ally.
Sasa kumevutia kwako.
Mimi nakwambia ukweli, Ahmed Ally yuko vizuri. Sio kwamba Ally Kamwe amefanya vizuri sana. Vibaya sana. Ally Kamwe yuko vizuri. Sasa Ahmed Ally ili kujua kwamba ana mvuto, wewe nenda tu hata kwenye nani nini wanaita kwenye TikTok. Ukiona watu wanaigiza sauti ya mchungaji, unajua anakubalika. Kule ukifika warembo, vijana wadogo wadogo wa kike wanaiga sauti ya Ahmed Ally, unajua ana kitu huyo mtu. Sio umeelewa mpaka hapo? Watu mpaka wakina dada wanaiga sauti ya Ahmed Ally, sio na nini. Na sauti zake zile zote, vitu vyote alivyozungumza, kama ilete mzungu ili kiki. Haya akasema kuna ingine tena anasema nini sijui. Na wanasimba ikakiki.
Simba
Kwa ana kitu kikubwa. Umeona?
ubaya ubwela.
Ubaya ubwela imekiki. Ana kitu kikubwa. Ally Kamwe inabidi aje nimuombee. Ally Kamwe itabidi tumuombee ili nyota izidi kung'aa, akubalike mbele za watu.
Kwa nyota ya Ally Kamwe inabidi iombewe.
Na mimi si ndugu yangu yule, mimi nitampigisha magoti, nitakuja kumuombea. Nyota naye ing'ae.
Ndugu yako kumbe.
Ndugu yangu yule. Ally Kamwe ndugu yangu. Nitamuombea ili nyota yake ifanye nini? Ing'ae mbele za wanadamu. Yeah. Kwa hiyo ndio watu ambao nifutia. Alafu kitu kingine ambacho ni cha mwisho sasa. TFF. Rais Zakaria naye amefanya mambo makubwa sana.
Sio kwamba nampamba, ni vitu ambavyo viko hadharani. Timu zote zimefanya vizuri za taifa. Timu ya wanawake, timu ya miaka 17, timu ya miaka 23, timu ya wakubwa, na zimefuzu karibu zote. Ni mtu ambaye kafanya kikubwa, makubwa sana ndani ya TFF kwa muda mfupi ambaye amekaa. Na kitu kingine watu hawajajua, Karia ni mtu ambaye anaonekana kwamba si mtu ambaye anaonekana sana, lakini ni mtu wa vitendo sana. Kwa hiyo tunataka tupate watu wa shirikisho ambao wanakutuvusha kama mtu yule. Alafu mbaya zaidi, hata timu za Simba na Yanga zimefanya vizuri akiwepo yeye, zimeenda robo finali zote akiwa kama mwenyekiti wa nani, kiongozi wa TFF. Kwa hiyo naye apewe heshima yake na watu wamheshimu, na sifa lazima apewe. Sio mnampa mtu sifa akiwa amekufa. Mpeni sifa akiwa hai, kwamba Karia kitu kilichofanya ufanya kitu kikubwa, uungwe mkono. La mwisho kabisa, rais wa nchi ambaye yeye aliweka goli la mama. Ni mama wa kuigwa ambaye amefanya kitu kikubwa, rais wa nchi hii. Hata mataifa mengine niliona, hata Kenya walikuwa wanamlaumu nani, Ruto, kwa nini una sisi timu zetu usifanye kama Mama Samia anavyofanya? Kwa hiyo katika marais bora 100 duniani Mama Samia yupo. Katika marais bora duniani na wenye ushawishi mkubwa Mama Samia yupo. Ni mtu ambaye haegemei, yule mama nashindwa kuelewa. Haegemei, yani yeye Simba yupo, Yanga yupo, timu ya taifa yupo, kote anawapa sawa. Ni mama ambaye anapenda michezo. Mama, mimi nasema hivi, mimi sio mwanasiasa na mambo ya siasa mimi tofauti. Lakini nasema kama itawezekana, kama uchaguzi unaokuja mama aende tena ili tufanye vizuri kwenye AFCON 2027. Haya ambayo ameanzisha yaende mpaka 2027. Na ukumbuke kwamba unavyoandaa AFCON, anayeamua sio TFF, anaamua ni serikali. Mama akaunga mkono, na kuna uwanja unajengwa Arusha, umeona, kwa serikali. Uwanja huu wa taifa una ukarabati. Ni mambo ambayo anafanya Mama Samia kwa muda mfupi ambao amekaa. Kwa hiyo tumuunge mkono huyu mama, asiye kuwapata marais wa design hii kwa Afrika ni aghalabu. Nyinyi mnaelewa? Marais wapo wanaweza kufanya kazi, lakini kuna wachache ambao wanashikilia soka kama Mama Samia, ni aghalabu kuwapata barani Afrika. Kwa hiyo tumuunge mkono. Hata hiyo uchaguzi si mwaka kesho Mwaka huu si uchaguzi unafanyika.
Mwaka huu.
Tumuunge mkono arudi tena mama, ili aliyoanzisha aende nayo mpaka 2027 amalizie.
Mchungaji anamaliza kwa kusema hivyo kwamba mumuunge mkono mama ili aliyoanzisha ayamalizie.
Amalizie miaka 5.
Bwana, shukrani mchungaji.
Na Mungu amtunze aishi muda mrefu zaidi. Na huyu miaka inavyozidi kwenda, mfano kama mwaka huu, mwaka huu tulioanza 2025, Mungu amtunze mpaka kwenye uchaguzi aweze kushinda, ili yale malengo ambayo ameweka, ambayo misingi yake imeanza sasa hivi kujenga viwanja vya AFCON. Umeona Kenya ndio gundue ile. Kenya wanasuasua kidogo, kafu waondoe. Lakini mama, umeona mambo yanaenda vizuri, taifa pale kwa vizuri, kule Arusha unajengwa ground kule, yote juhudi za Mama Samia. Kwa ni kumuunga mkono, yani kumuunga mkono kwa lolote ambalo analifanya. Ndio mambo ambayo nakuelezea 2024 watu waliofanya mambo makubwa kwenye nchi yetu.
Shukrani.
Asante sana. Na lingine, mchungaji wa Simba naye 2024 naye alifanya mambo makubwa kwa kuitetea sana timu yake. Asante sana, Mungu awabariki. Mungu aibariki nchi yetu, Mungu aibariki Simba Sports Club. Asante sana.